Kweli yu upendo, anatupenda kwani tu wake. Yeye ni rafiki na mlinzi, kundi lake alinda. Yeye atupenda, ni Mungu mwema ajabu, ajabu zake kuu, ndiye kimbilio wakati wote, atatukomboa tumwamini. Ajabu, ajabu, ajabu zake kuu, ndiye kimbilio wakati wote. Ah, ni Mungu, ni Mungu, yeye ni Mungu mkuu.
Na Muumba usiye juu mbinguni, ni masaa ingine ya jioni Baba, umetulinda tumefika kwa ajili ya kwenda kujifundisha neno jioni hii. Mungu wetu, kuwa mtangulizi wetu na kuwa kiongozi wetu kwa kila neno lile ambao Mungu wetu tunaenda kuletea watoto wako jioni hii, ili wanapolipata Mungu wetu iwawe upate kuwasaidia kwa ajili ya neema yako Baba. Asanti kwa wale ambao wamefika ndani ya sisi hii, wabariki wanapokuwa nasi tukiendelea kupata hili neno. Mungu wetu, bariki hata wale wako nje wanaoisikia neno hili kwa ajili ya jioni hii njema. Baba wetu, tunasema asanti kwa kutupea uhai tangu asubuhi tulipoanza hadi wakati wa jioni hii. Tena ni nyakati ingine tunakaribisha pasta wetu anapoanza kuhubiri neno hilo. Mungu wetu muongoze, kuwa naye, mtumie kama chombo, na hilo ndio ombi letu kupitia jina lako Yesu aliye mkombozi wetu. Karibu Pastor.
Wapendwa katika Kristo Yesu, na wasalimia mahali popote mlipo, amjambo. Natumai kwamba neema za Mungu zimekuwa za kutosha. Ndiyo maana tena leo tuna nafasi ya kuja mbele za Mungu ili kwamba tena tusikie lile alilonalo juu yetu kama watoto wake. Mada yetu ya siku hii ya leo, obedience to God, kumtii Mungu. Na hivyo watu wa Mungu, jioni hii ya leo, kama nafasi itaniruhusu, nitazungumzia juu ya obedience to God is our duty. Kumtii Mungu ni kazi yetu sisi kama wanadamu ambao Mungu alijiumbia kwa utukufu wa jina lake. Pia tutaangalia kwamba tunafaa kumtii Mungu kutoka kwa mioyo yetu. Pia tutaangalia obey in all things, tumtii katika mambo yote na katika vitu vyote. Hivyo watu wa Mungu, kwa sababu tumeomba ili kwamba tuanze kuyaangalia maandiko, sasa tuanze kuyaangalia maandiko katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ya 13. Neno la Mungu linasema, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Swahili anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Watu wa Mungu, katika kitabu hiki cha Mhubiri, the book of Ecclesiastes, imeandikwa na mtumishi wa Mungu Suleiman mwana wa Daudi, na wadadisi wa Biblia wanasema kitabu hiki kimeandikwa baada ya toba ya mtumishi wa Mungu Suleimani. Suleimani mwana wa Daudi, baada ya kuchukua uongozi, Biblia inasema akaoa wake wengi, na hivyo akamsahau Mungu kwa ushauri wa vijana, akakataa ushauri wa wazee. Na kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba yeye anapoandika kitabu cha Mhubiri ni kilio cha kurudi kwa mwana mpotevu. Watu wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Kazi ya mwanadamu ni kumtii Mungu wake na kumwogopa na kumwabudu. Watu wa Mungu, neno la Mungu linaposema maneno hayo linanikumbusha kwamba basi kazi yangu na kazi yako wewe na mimi ni kumtii Mungu na kuzishika amri zake. Biblia inatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria 13 aya yake ya 4, Biblia inasema namna hii: tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Watu wa Mungu, kile ambacho Bwana Mungu anasema kupitia kwa mtumishi wake Musa ni kwamba tunahitaji kumfuata Mungu na kuzishika maagizo zake na kuisikia sauti yake na kumtumikia na kushikamana pamoja naye. Watu wa Mungu, wewe na mimi tunahitaji kumfuata Mungu, tuzishike maagizo yake na kuisikia sauti yake. Watu wa Mungu, katika kitabu cha Mwanzo 26, kitabu cha Mwanzo 26, Biblia inasema maneno haya juu ya Ibrahimu baba wa imani. Biblia inasema namna hii, aya yake ya 5, Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema kwamba yeye Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, yeye alizishika. Kwanza aliisikia sauti ya Mungu alipomuita, aliisikia sauti na akaiitikia. Biblia inaendelea kusema akayahifadhi maagizo yangu. Ni Mungu mwenyewe anashuhudia juu ya Ibrahimu, anasema na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu akazishika. Watu wa Mungu, Ibrahimu ili akuwe baba wa imani, Biblia inasema kwamba yeye akaisikia mwanzo sauti ya Mungu, akaamua mara moja kuanza safari yake kutoka kwa Uru ya Wakalidayo ili kwamba afuate sauti ya Mungu kwenye inamwagiza ili aende. Watu wa Mungu, neno la Mungu linaendelea kusema baada ya kusikia sauti akafuata maagizo jinsi Bwana Mungu alimwagiza, akakubali na akayaweka maagizo hayo katika moyo wake, katika akili zake. Biblia inasema pia hukumu za Mungu akashika, Akazishika sheria za Mungu, akashika pia amri zake Mungu. Watu wa Mungu, ni hivyo wazi kwamba wewe kama utafuata amri za Mungu, wewe chukua nafasi yako. Wewe kama mtoto wa Mungu uwe tayari kuipokea sauti ya Bwana, ili kwamba uchukue pia hatua ya kutembea na Mungu huyo katika kweli, ili akuongoze na upate kubarikiwa. Maana kupitia kwa Ibrahimu baba yetu, Biblia inasema dunia nzima ingebarikiwa, na hivyo utapata kubarikiwa pia kama utaishika amri ya Mungu, utatii sauti ya Mungu, utashika sheria za Mungu na hukumu zake, na hapo utabarikiwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, jioni hii ya leo tukiwa katika mada yetu ni utiifu kwa Mungu. Biblia pia inatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria, Kumbukumbu ya Sheria 27 aya ya 9 na aya yake ya 10. Neno la Mungu linasema, Musa na makuhani Walawi wakamwambia Israeli wote wakasema, nyamaza uisikize ee Israeli, leo umekuwa watu wa Bwana Mungu wako. Watu wa Mungu, hapa Musa akawasomea yale yaliyotoka kwa Mungu akisema kwamba isikizeni, musikizeni Mungu, na hivyo mutapata kufanikiwa, na hivyo mutabarikiwa, na munyamaze kimya ili kwamba muisikie sauti ya Mungu. Wewe unaosikia sauti hii, shukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao wanatamani kusikia sauti hii wasiisikie, lakini wewe una nafasi, hivyo nyamaza na usikize. Zima redio na uisikie sauti. Simama usikie sauti ya Bwana. Kuja kanisani usikie sauti. Punguza kazi nyumbani, weka kiti yako na Biblia yako ili upate kuisikia sauti yake Bwana. Aya ya 10 Biblia inasema, basi isikize sauti ya Bwana Mungu wako, ufanye maagizo yake na amri zake ni kuagizavyo leo. Watu wa Mungu, hapa Bwana anasema sikiza sauti yangu ili kwamba upate kuyashika maagizo yangu ambayo nimekuagiza hii leo. Mambo haya anayotuagiza Mungu, tunahitaji kumrudia Bwana. Kitabu cha Yeremia 11 aya ya 7. Kitabu cha Nabii Yeremia, Biblia inasema maneno haya, 11 aya ya 7. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, hata leo nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Watu wa Mungu, Yeremia akaambiwa kwamba leo hii mimi nikawaambia baba zenu nilipowatoa katika nchi ya Misri, na nikiamka asubuhi na mapema. Watu wa Mungu, asubuhi tumuliisikia sauti hii, na asubuhi kesho tutaendelea kuisikia, maana ni agizo la Bwana Mungu. Anasema kwamba nikiamka asubuhi na mapema, na itiini sauti ya Bwana. Hivyo watu wa Mungu, leo tunaulizwa kuitii sauti.
Bwana Mungu. Watu wa Mungu, katika kitabu cha Yohana 2 aya yake ya 5, Yohana 2 aya ya 5, neno la Mungu linasema maneno haya. 2 aya 5, kitabu ni cha Yohana. Neno la Mungu linasema Yesu akiwa katika ile harusi ya Kana ya Galilaya, yeye maneno haya yanasemwa na Maria mama wa Yesu, akasema kwa wale watumishi maneno haya. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Watu wa Mungu, yeye Yesu anachosema tunafaa kuifanya. Na asubuhi nilisema watu wa Mungu kwamba kama Yesu amesema ibada ifanywe siku fulani, inamaanisha akisema ibada ifanywe siku ya Sabato, anamaanisha tufanye hivyo. Anaposema tubatizwe kwa maji mengi, anamaanisha tutii sauti yake hiyo. Akisema kwamba tuwaje tupendane, anamaanisha hivyo. Watu wa Mungu, tunachohitaji ni sisi kumsikia na kufanya chochote kile ambacho ametuagiza kukifanya. Watu wa Mungu, nataka nizungumzie, tunafaa kutii Mungu kwa moyo wetu wote. Kitabu cha Waroma, Biblia inasema katika 6:17, 6 aya ya 17, kitabu cha Warumi, Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ili namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Watu wa Mungu, hapa mtumishi wa Mungu Paulo anapoandika waraka huu kwa Wakristo walioko Rumi, anawaambia, but God be thanked that ye were the servants of sin, but ye have obeyed from your hearts in the form of doctrine which was delivered to you. Watu wa Mungu, yale mafundisho Biblia inafundisha watu wa Mungu waliokuwa Rumi, yeye mtumishi wa Mungu anasema kwamba huko Rumi wale waliokuwa huko walitii, wale ambao mwanzo walikuwa watumwa wa dhambi wakapata kufunguliwa na neno la Mungu walipolitii kutoka kwa mioyo zao, wakamrudia Mungu wao. Biblia inasema kwamba kwa namna ya elimu ambayo walipewa. Leo wacha niwaambie watu wa Mungu mnaosikia sauti hii kwamba elimu ya pekee ambayo inasimama ni elimu ya neno la Mungu, kitabu ambacho wanadamu na wafalme wa dunia na majemedari wakuu walio na vyombo na silaha za vita wamejaribu kupigana na kitabu hiki Biblia, na hata wale wa kidini wamejaribu, waongo wa kidini wakipigana na kitabu hiki kugeuza ukweli ulioandikwa, lakini kimeendelea kusimama. Hapa neno la Mungu linasema kwamba wale waliokuwa Rumi wakaisikia sauti ya Bwana Mungu wao, wakatii, waliwekwa huru kutoka kwa utumwa wa dhambi, na kwa sababu hiyo wakapokea neema ya kuitwa wana wa Mungu. Watu wa Mungu, siku hii ya leo tunapoendelea kujifundisha katika kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria, kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria 26 aya ya 16, aya ya 16, Bwana Mungu anasema, This day the Lord thy God hath commanded to do these statutes and judgments. Thou shalt therefore keep and do them with all thine heart and with all thy soul. Watu wa Mungu, hapa Bwana akaamurisha. Kiswahili inasema leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu, basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Watu wa Mungu, Biblia inatuambia Bwana Mungu anasema kwamba leo Bwana Mungu anatoa amri, anakuamurisha kwamba upate kuzishika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kuitii sauti yake, ili kwamba uyaweke katika moyo wako, uyaweke katika roho yako, ili kwamba upate nafasi katika mwili wako, katika akili zako, ili kila kitu tuwe barua inayosomeka na wote ambao watakuja. Watu wa Mungu, neno la Mungu li wazi kwamba kitu Mungu anahitaji ni kwamba tumutii kutoka kwa mioyo zetu sawasawa na mapenzi yake. Kitabu cha Zaburi 119, kitabu cha Zaburi 119 aya yake ya 34, Biblia inatuambia, kitabu cha Zaburi 119 aya yake ya 34, neno la Mungu linasema, unifahamishe nami nitaishika sheria yako, naam nitaitii kwa moyo wangu wote. Daudi mwana wa Yese, mfalme wa Israeli, yule aliyechukua moyo wa Bwana akahifadhi maagizo ya Bwana, yeye anasema, nifundishe nami nitashika, nifundishe nami nitasikia, na hivyo nitayahifadhi maagizo yako katika moyo wangu. Naomba sana watu wa Mungu mnaosikia sauti hii kwamba muwe tayari kuishika sauti ya Bwana na kuhifadhi maagizo yake katika mioyo zenu, na mtakuwa salama, na hivyo mtaendelea kusimama na Bwana Mungu wenu. Watu wa Mungu, nataka pia nisome aya ya 69, 119 verse 69. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi: wenye kiburi wamenisuilia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Yeye Daudi anasema wale watu walio na kiburi, watu wenye kiburi, wao wameendelea kumsuilia na kumwonyesha maneno ya uongo. Watu wa Mungu mnaosikia sauti hii, kuna uwezekano kwamba shetani na mawakala wake wameendelea kukusuilia ili ukae katika uongo, ufanye maneno yasiyo mpendeza Mungu. Lakini leo kama Daudi, naomba kwamba unyenyekee na useme kama Daudi kwamba unifundishe ili kwamba niyashike maagizo yako, niyahifadhi katika moyo wangu, ili nipate kufuata mausia yako. Watu, ni mzuri kufahamu kwamba baada ya kusema hayo, nataka nizungumze obey in all things. Watu wa Mungu, tunafaa kumtii Mungu katika mambo yote.
Tunafaa kutii Mungu kwa njia zote. Hakuna nusu, hakuna mguu mmoja ndani na mwingine nje. Ndiyo maana katika Ufunuo anasema kwamba inafika wakati wale ambao Mungu atafanya hukumu yake na kusema wale walio wachafu waendelee na uchafu wao, wale walio watakatifu na wasike katika utakatifu wao. Watu wa Mungu, unahitaji kuchukua hatua ili kwamba umrudie Mungu na umtii katika mambo yote. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria, kitabu cha Kumbukumbu ya Sheria 5 aya ya 32, 5 aya 32, neno la Mungu linasema, tunzeni basi mutende kama mlivyoamuliwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba tunzeni basi amri za Mungu, na hivyo mkatende amri hizo. Watu wa Mungu, Bwana Mungu anasema mpate kumtii Bwana, mpate kutunza sheria zake na amri zake, ili kwamba tupate kusimama wima, tusikengeuke kwa mkono wa kushoto ama kwa mkono wa kulia. Hivyo tubaki na Bwana. Watu wa Mungu, tunahitaji kusimama na Mungu, tunahitaji kusimama na Mungu huyo ili kwamba tuwe watoto wake kweli kweli. Ndiyo maana Yesu anasema wale ambao watamtii Mungu na kutubu na kuacha njia zao mbaya atawaweka huru, na yule ambaye amewekwa huru na Mwana atawekwa huru sawasawa ama kweli kweli. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 22 aya yake ya pili, neno la Mungu linasema akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakukengeuka upande wa kuume wala upande wa kushoto. Watu wa Mungu, Biblia inazungumzia juu ya Josia. Josia mtumishi wa Mungu, mfalme wa Israeli. Biblia inasema kwamba yeye alizishika maagizo ya Bwana, akafanya yaliyokuwa adili mbele za Mungu. Yeye akafuata na kufanya mema kama vile Daudi mwana wa Yese mfalme wa Israeli alivyofanya. Watu wa Mungu, neno la Mungu ni la kweli, na hivyo linatuelekeza sisi, mimi na wewe, kwamba tunahitaji kumrudia Bwana na kushika amri zake na hukumu zake. Watu wa Mungu, Wakorintho wa pili, Paulo anapoiandikia kanisa lililoko Korinto, yeye anawaambia katika Wakorintho wa pili 2 aya yake ya 9, na Mungu sema, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema, Paulo anapokomend wale waliokuwa katika Korinto, anawaambia, maana mimi naliandika waraka huu kwa sababu pia ili nipate bayana kwamba nyinyi mumekuwa wenye kutii kwa mambo yote. Watu wa Mungu, Wacha tusimame katika ukweli, wacha tuishi maisha ya kweli. Wacha kukua kanisani usiku uko kwa mganga, wacha kukua kanisani usiku uko mlevi kwa baa, wacha kukua kanisani usiku wewe ni msharati, wacha kukua kanisani usiku wewe ni muuaji, wacha kukua kanisani mchana na usiku unachukia watu, wewe ni sawa na muuaji. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba wale wa kanisa lililoko Korintho walimtii Mungu katika mambo yote. Watu wa Mungu, ni mzuri kuelewa kwamba kumtii Bwana lazima tumpende Mungu. Biblia inatuambia watu wa Mungu kwamba if you love and know the Lord you will obey him. Kama unampenda na kumtii Bwana na kumjua yeye, basi utamtii. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana Injili 14 aya yake ya 14 na 15, neno la Mungu linasema, Yohana 14, watu wa Mungu, Biblia inasema mkikomboa neno lolote, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kisha Yesu akasema katika 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale ambao wanampenda Mungu wao hawana jawabu nyingine bali watampenda Mungu wao. If you love me, keep my commandments. Yesu akasema. Biblia inaendelea kusema katika aya ya 21, Biblia inasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Watu wa Mungu, yule anayempenda Mungu, yule anayempenda Yesu, Biblia inasema Yesu akisema yeye aliye na amri zake kwa moyo na katika nia zake na kuzishika, yeye ndiye anayempenda Mungu. Hivyo kama umpendi Mungu, basi huwezi kuzishika amri za Mungu, na kama unampenda Yesu, basi hakuna njia utakosa kumpenda. Anasema huyo naye mimi, Yesu anasema atajidhihirisha kwake, atapendwa na yeye. Yesu atajidhihirisha. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba upendo ni kitu ya maana. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya 3, neno la Mungu linasema kwamba na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Watu wa Mungu, hapa Yesu kupitia kwa Yohana anasema kwamba na katika hili tunajua, wakati wewe unapomtii Mungu, wakati wewe uko tayari kuonyesha upendo wako kwa Yesu, ni wakati wewe unatii amri za Mungu. Upendo wako huwezi kudhihirika kama wewe mwenyewe hujampenda Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Waraka huo wa Yohana 3 aya ya 24. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya ya 24. Biblia inasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, Wote wanaoshika amri za Mungu au wanakaa ndani ya Kristo Yesu. Hivyo ndivyo Biblia inasema, yeye naye ndani yake, naye Yesu atakaa ndani yao. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Watu wa Mungu, yule Roho aliyetupa Yesu anapokaa ndani yetu, basi tutamtii Yesu, naye Yesu atapata nafasi ya kuishi katika mioyo zetu. Watu wa Mungu mnaosikia sauti hii, ni kwamba yeye Yesu anatafuta wale ambao wataitikia sauti yake, wafungue mioyo yao. Ndiyo maana anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 aya ya 20, anasema kwamba Yesu ako mlangoni, anabisha, yeyote atakayefungua mlango wa roho yake, basi ataingia ndani na atakula pamoja naye. Watu wa Mungu, Yesu anaendelea kugonga katika mlango wa roho yako, nayo inayohitajika ni kwamba wewe ufungue moyo wako na roho wako apate kuingia katika moyo wako, ili Kristo ajidhihirishe, na utakuwa wake, utakuwa umesimama na yeye sawasawa na mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya 4, neno la Mungu linasema, yeye asemaye nimemjua wala asishiki amri zake ni muongo, wala kweli haumo ndani yake. Watu wa Mungu, yeye anayesema kwamba anamjua Yesu, leo nataka kuwaambia kwamba hata kama utakiri kwamba Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yako na usitii amri zake, basi hiyo ni story. Biblia inasema wewe ni muongo na ukweli haumo ndani yako. Watu wa Mungu, ili kwamba Yesu ajidhihirishe ndani yetu, anahitaji kwamba sisi tupate kufungua mioyo yetu ili apate kuingia na atubadilishe. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema, ninapomalizia katika waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, ninapomalizia, Biblia inasema katika waraka wa pili wa Yohana, Biblia inasema katika waraka wa pili wa Yohana fungu lake la 6, Biblia inasema 1 aya ya 6, waraka wa pili wa Yohana, Biblia inasema, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Yesu kupitia kwa Yohana anajidhihirisha namna hii, anasema na huu ndio upendo, tuenende kwa kufuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba muenende katika hiyo. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema kwamba tunachohitaji ni kuenenda katika upendo, na upendo wa kweli tuonyeshe kwa Mungu wetu. Tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hiyo ndiyo ile amri kama mlivyoisikia. Watu wa Mungu, maneno haya yamesikiwa kwa miaka na vikaka kwamba neno la Mungu, amri zake za kweli alizozipeana tangu mwanzo zinafaa kutunzwa. Watu wa Mungu, katika amri 10 unapoivunja moja, basi umevunja yote. Hivyo leo nataka kuwaambia, rudini kwa Bwana Mungu. Yeye ni mwaminifu, yeye atatuokoa, yeye atatusikia, naye ako tayari kuingia katika mioyo zetu ili apate kutukomboa.
Sisi ambao hatukuwa watu, sisi ambao tulikuwa watumwa wa dhambi, ili kwamba tumrudie Mungu huyo, ili apate kutuelekeza, ili aingie ndani yetu, ili atuongoze, ili tupate kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, Yesu akuja katika dunia ili apate kuihukumu dunia, bali akuja ili aikomboe dunia. Leo nataka kukuambia ndugu yangu, dada yangu, ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, wewe unaonisikia, mtoto wangu, sikia maneno haya na kumtii Mungu, maana hiyo ndiyo njia ya pekee kupitia kwa Yesu Kristo kukomboa nafsi yako, ili ajapo na ufalme wake apate kwamba uko tayari. Watu wa Mungu, nataka kuomba na mtu jioni ya leo. Wewe ambao umesikia sauti hii na jioni hii ya leo unasema kwa moyo wako kwamba hakika umetembea mbali na Mungu, lakini unataka kumrudia Bwana ili uanze kumtii Mungu huyo na kufanya yaliyo mapenzi yake. Kama hiyo ni ombi lako, naomba wale walio kanisani wasimame ili niombe pamoja nawe. Wale ambao mko katika biashara yenu, hata bila kufunga macho, tafakari yale tunayoyaomba siku ya leo, na wewe ujitoe kwa Mungu huyo, na basi naye ataturehemu. Yeye ni mwaminifu, ataturehemu na kutuongoza katika haki. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, asante kwa sababu siku ya leo tena umetuzungumzia juu ya kukutii Mungu wetu, kukutii kutoka kwa moyo, kukutii kwa kukupenda, kutii amri zako. Kristo Yesu, tunaomba kwamba mafundisho hayo yahifadhi katika moyo yetu, ili kwamba Kristo Yesu, kama vile Daudi anasema, nilisikia mausia yako na nikayahifadhi katika moyo wangu. Hivyo naomba kwamba Mungu wa neema, wote ambao wamesikia ujumbe huu siku ya leo wakurudie Kristo, ili kwamba wakufuate katika kweli. Dunia hii tunayoishi haina matumaini, lakini kwako kuna matumaini, Mungu wetu. Tunaomba kwamba utusamehe dhambi zetu wa dhambi tusiyostahili, ili kwamba ututakaze na utukubali kama watoto wako, ili kwamba tukubalike mbele yako na mbele ya kiti chako cha enzi na rehema. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaomba kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, ambao wanasikia sauti hii kutoka nyumbani. Tunaomba uponyaji wa haraka, Mungu wa neema zote. Mungu wetu mkuu, tunaomba kwa ajili ya wale ambao wana matatizo ya kifamilia, kwamba Kristo Yesu ingia kati na ulete amani. Mfalme wa amani, leo tena tunaomba kwamba wale wanaosafiri waongoze salama. Mungu wa mbinguni, tunaomba kwamba uendelee kuweka kiu ya kusikia neno lako katika mioyo zetu, ili tena ufungue mioyo yetu, tukuze kwa njia ya pekee, ili tuitikie sauti yako, tuitikie hukumu zako, tuitikie sheria zako na amri zako na kuzifanya na kuzitenda. Mungu wa mbinguni, usiku huu tunaomba kwamba usimame pamoja na kila mmoja wetu, hata tunapofumukana kwa ajili ya kwenda nyumbani. Naomba kwamba tena kesho uturudishe, uendelee kutufundisha, kwa maana tumeomba tukiamini utayatekeleza yote sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu asema amina.
Wapendwa, kesho tena tutaendelea asubuhi kuanzia saa 12, lakini nyimbo zitaanza kuanzia hata saa 11:30. Karibu sana na karibu tuendelee kujifundisha. Huyu wenu ni mchungaji David Mogaka Saboke wa wilaya ya Bidii ya Waadventista wa Sabato. Karibu na karibu sana. Mungu awabarikie sana katika jina la Yesu.
Ndiye, huyo ni Yesu, ndiye awezaye niokoa. Damu yake Yesu ndiyo pekee itakasayo. Matumaini yangu yote ni kwake, mikononi mwake ndipo napata uzima. Sina uwezo mimi kujitaka sana, mwili huu unileteao mauti. Nainua macho yangu kwenye msalaba wa Yesu, niinuliwe Kalvari, nichote kwenye chemchemi. Hey, mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika msalabani, ili tutue mizigo yetu yote. Mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika msalabani, ili tutue mizigo yetu yote. Ndiye, huyo ni Yesu, neno la Mungu aliyeumba vyote. Tumaini vizazi vyote, ukianzia kwao wazee wetu. Jangwani huyo ndiye mwamba uliotoa maji wote wenye kiu wakayanywa. Alimaliza yote msalaba, na alipojitoa kuwa sadaka kwa wadhambi. Na sasa yuko mbinguni akiwa ni wakili wetu, atutetea kwa Baba yake ili nasi tuokolewe. Hey, mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika msalabani, ili tutue mizigo yetu yote. Mfalme wetu njoo, tunakuhitaji maishani mwetu. Wewe ndiwe uwezaye kutuponya na majaribu ya mwovu. Mwili unatusumbua, lakini tumechoka. Yesu njoo tusaidie. Twahitaji amani itokayo kwako, njoo Yesu utupe amani moyoni. Siyo sisi peke yetu, dunia yote ya Duniani yaonyesha tulivyochoka. Hey, mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika msalabani ili tutue mizigo yetu yote. Mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika